Habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, karibu Triz Sports. Kama mara yako ya kwanza ndo unaungana na sisi, basi usisahau kusubscribe, kucomment, kutana notification ili wa kwanza kupata habari zote za michezo ambazo tutakuwa tukuwekea hapa hapa. Lakini pia usisahau kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wao pia waendelee kupata habari zote za michezo kutoka hapa Triz Sports. Karibu tena leo Machi 15, 2024, tupitie vichwa vya magazeti mbalimbali ya michezo ambavyo vimeandikwa. Na tukianza na gazeti la Mwanaspoti, wao wanasema Pacome aizidi kete Mamelodi. Hii ni kuelekea mchezo wa kufuzu hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa Afrika, kwa sababu tunaojua wote kwamba klabu ya Yanga inakutana na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Lakini pia kuna habari imeandika kumekucha, Simba yaipora Yanga, Dube yaweka fungu la maana, Ibenge naye atia mkono. Hii ni ile taarifa ya Prince Mpumelelo Dube ambayo wote tunajua Azam jana wametoa taarifa kuhusiana na klabu ya Simba na Al Hilal ya kule Sudan ambayo inaongozwa na Florent Ibenge kuwa wanahitaji huduma ya Prince Mpumelelo Dube ambaye Azam wameshampa mkono wa kwaheri na wako tayari kupokea ofa ambayo wao wameweka mezani kwa mchezaji huo. Lakini pia tukishika gazeti la Nipashe michezo, wanasema Benchika Al Ahly wanaihofia Simba, kocha huyo atamba, wanajipanga kuwashangaza. Hii ni kuelekea pia mchezo wa kufuzu hatua ya nusu fainali klabu bingwa Afrika. Lakini pia gazeti la Wamachinga upande wa habari za michezo anasema Yanga yaichapa Geita bao 1 kwa tabu, bao ambalo limefungwa na Stefan Aziz Ki na kuifanya klabu ya Yanga kuendelea kujikita kileleni baada ya kuondoka na ushindi wa bao 1-0 na kujihakikishia alama tatu muhimu. Lakini pia kuna habari anasema Simba Al Hilal ya Sudan zajitosa kwa Dube. Ni ile habari ambayo nimekwisha kukuambia hapo nyuma kwamba Al Hilal na Simba pia zote zimejitosa kuwania saini ya mshambuliaji wa Azam FC Prince Mpumelelo Dube, raia wa Zimbabwe. Lakini pia Majira ya michezo wao wanasema Simba kuendeleza ubabe leo dhidi ya Mashujaa FC, Kibu Dennis Mzamiru wapigwa faini. Hiyo ni habari ambayo wameipa kipaumbele gazeti la Majira upande wa michezo. Lakini tukimaliza na gazeti la Mwanahabari upande wa michezo, wao wanahabari wanasema Aziz Ki aipa Yanga ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Geita Gold. Lakini pia kuna habari inayosema Al Hilal Simba zatuma maombi kumnunua Dube Azam FC. Lakini pia kuna habari inayosema kuachwa kwa Dickson Job timu ya taifa ya zua gumzo mitandaoni. Hii ni habari ambayo pia ilisumbua kwenye mitandao ya kijamii baada ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kuitwa kile ambacho kinashiriki michuano ya FIFA Series. Beki wa klabu ya Yanga Dickson Job amekosekana kwenye kikosi hicho ambacho kimezua maneno mengi sana juu ya kukosekana kwake mchezaji huyo mahiri sana na beki huyo mahiri ambaye anatumikia klabu ya Young Africa. Je, wewe una maoni gani kwa vichwa hivyo vya habari vya magazeti ambazo nimekusomea asubuhi ya leo? Tuandikie kwenye comment box hapo, lakini pia usisahau kusubscribe, kucomment, kutana notification na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki pia, ili wawe wa kwanza kupata habari zote tunazowekea hapa hapa Triz Sports. Mimi naitwa Maka Genius na hii ni Triz Sports, we know how to score.